Wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu sio plus dini. Wokovu sio jumlisha na dini. Wokovu umejitegemea. Ndio maana Yesu alipokuja alikuta kuna dini za aina kuu tatu. Kuna dini za Mafarisayo, kuna dini za Masadukayo, kuna dini za kina Herodia. Alizikuta zipo, na waliomuua Yesu ni dini. Nisikilize vizuri. Waliomuua Yesu ni wapagani, ni dini. Wakuu wa makuhani walikaa wakatafuta namna kumkamata Yesu, wanaitwa wakuu wa makuhani. Kinachoua wokovu ni dini. Mimi nina dini na wao na dini. Ni jambo zuri kwa sababu tunatambuliwa kwenye nchi yoyote duniani. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa namna yake, ulimwengu wa mwili nao unatenda kazi ya namna yake. Lazima kuwepo na utaratibu. Serikali zinaweka utaratibu. Ndio maana dini zinasajiliwa. Sasa inaposajiliwa ni ili kibinadamu kusiwepo na mwingiliano na mgogoro. Tunaenda sawa? Lakini kusajiliwa dini haimaanishi ndio umebeba wokovu. Wokovu unajitegemea. Wokovu ni kumbeba Mungu ndani yako. Na dini ni utambulisho wa watu hawa wako upande gani. Ndio maana kuna namna ya confusion inapotokea. Mtu anapoishika dini yangu ikawa ndio namba moja kuliko wokovu, sikiliza, mwisho wa siku wokovu utauawa na hiyo dini. Tafsiri ya dini ni mkusanyiko wa watu wanaokubaliana kuabudu kama wanavyotaka. Hiyo ni dini. Wokovu ni agizo kutoka kwa Mungu, ni kusikiliza kutoka kwa Mungu, alafu wafanye kama Mungu anavyotaka, ndipo Mungu anatokezea juu yao. Kwa hiyo kiongozi wa wokovu sio dini. Kiongozi wa wokovu ni Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Kiongozi wa wokovu ni Mungu, anamwachilia Roho wake Mtakatifu. Ndio kiongozi wa nani? Wa wokovu. Sema amina. Kiongozi wa dini anaitwa Elibariki Sumbe wa Grace Evangelical Church. Huyo ni kiongozi wa dini. Na asipotawaliwa na wokovu, anaweza kafika mahali akaua wokovu kwa sababu ya dini. Wewe hujawahi kuona kiongozi anapofika mahali kwa utaratibu labda wa katiba yao, uchaguzi unafika na anajua na mimi nataka hii position ya dini hii, kwa utaratibu wa dini yao, anapoikosa hiyo nafasi anagawa dini. Huyu anaanzisha ya kwake na huyu anaanzisha ya kwake, lakini sio kwa agizo la nani? La Mungu. Sikiliza, wakiondoka bila agizo la Mungu, sikiliza, hao hata kama wameitetea hiyo dini wataua kile walichopokea kwanza. Ndio maana unaona watu wameokoka lakini wanachukiana. Kwa nini wanachuki na wana imani ya Mungu? Kwa sababu wokovu unauawa na dini. Yesu aliuawa na dini. Ukipambanua hii kitu itakusaidia maisha yako. Hautatishiwa na mtu. Hautatishiwa mtu anasema, hey, utanitambua mimi ni nani? Nitakuombea utajua mimi ni nani Bwana. Mimi nimepakwa mafuta. Sawa, umepakwa mafuta kwa ajili ya mema, sio kwa ajili ya mabaya. Wewe hujasoma vipawa ni hujapakwa mafuta kutishia watu wengine, hujapakwa mafuta kuwanyoshea wengine wafe kama mchwa kwenye jua. Umepakwa mafuta kwa ajili ya neno hili. Biblia inasema hivi, aliinua wengine, alitoa vipawa, akawaita wengine wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii na mitume. Anasema ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo upate kujengwa, sio kubomolewa. Ukiona anabomoa ujue roho ya dini imeua wokovu ndani yake. Na ikiua wokovu ndani yake, hata akikuombea mabaya usiogope, maadamu una wokovu ndani yako. Lakini na wewe kama umeuawa wokovu, maombi hayo yatakumaliza. Maana huyo ni mtendakazi wa shetani, amejificha ndani ya dini ya wokovu. Na Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtu aliyebeba wokovu ananena mema, anajenga mwili wa Kristo. Hata akionya utaona anaonya, lakini mwisho anajenga. Anawaambia tubuni, mrejee, mpate kusamehewa dhambi zenu na mpate kuja kuburudishwa kwa kuwako kwake Roho Mtakatifu. Sema amina, amina. Watu wengi wametishiwa na wanaombewa mabaya. Kwa nini? Elewa, wameshaua wokovu, wamebaki na imani ya dini. Na wana wa Mungu wengi kwa kutoelewa wameuawa na maneno yao. Wokovu wako hautauawa. Wokovu wako hautauawa. Tano, ukiona mtu anakuombea mabaya au anakutamkia mabaya, wewe kaa ndani ya wokovu.
Mwambie Bwana, angalia matisho yao, angalia maneno yao, lakini Baba, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwako Yesu Kristo. Niko mbele zako e Bwana. Utaona ghafla inatokea sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 4. Wakati wanaomba wanatishiwa na wanadamu wengine kule nje, wanatishiwa na watu wa dini. Wakati wanaomba Mungu akashuka, pakatikisika. Palipotikisika mahali hapo, Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu, wakainuka kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwani kwa sababu wana wokovu ndani yao. Yesu alisema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Mtu anapokuombea mabaya, anakuokoa ulikopotea au anakuangamiza? Basi huyo ni mjumbe wa Mungu, ni wa shetani? Basi jibu nalo. Wala usibabaike, hata kama anaomba chini ya jua, hata kama anaomba juu ya mti, ananena mabaya juu yako. Sikiliza tena, ukitaka Mungu ampige mtu kirahisi, we muombee mema. Unapomwombea mema, Biblia inasema unampalia makaa ya moto juu ya kichwa chake. Maana yake unamwachia Mungu hukumu. Alafu Mungu anageuka upande wa pili, anasema anakupa wewe thawabu. Sema amina. Maana anasema msilipize kisasi, kisasi si juu yangu, kisasi ni juu ya Bwana. Sasa kwa nini unalipiza kisasi? Kuna watu wachache hapo wameumizwa mioyo yao. Bwana anaambia nena neno hili mwanangu, ili niponye mioyo yao. Naomba hivi, pona moyo wako, angalia msalaba wa Yesu Kristo aliyokupa wokovu. Unaweza ukawa mnyonge mbele yao, maana wana utisho wao, wana majukwaa yao, wana sauti zao, ambao ukipita mahali unafifia, unaonekana sio kitu. Sikiliza, hata Yesu wakati anamtokea Elia, maana zamani alikuwa anaitwa neno la Mungu, wakati anamtokea Elia, Elia anasema Bwana, nimetishiwa na Ahabu, nataka kufa. Akaenda mpaka mlima Karmeli. Yeye akakaa, akasikia upepo unapita na milima inatikisika, lakini Bwana hakuweko pale. Bwana alikuwepo saa ngapi? Alipopumzika, ikaja sauti ndogo ya utulivu inamwambia, Elia, unafanya nini? Usijali vitisho vyao, usijali nafasi zao, angalia sauti ya ndani ya wokovu. Yesu yuko upande wako. Anayebariki wanadamu ni Yesu Kristo. Anayefungua watu vifungo ni Yesu Kristo. Anayewaweka hai ni Yesu Kristo. Mwangalie msalaba uliokupa wokovu.